Mataifa yanayozalisha mafuta kwa wingi duniani yakiongozwa na Saudi Arabia pamoja na Russia yamekubaliana kuendeleza kiwango cha sasa cha uzalishaji mafuta kufuatia kile kinachotajwa kuwa hali ya kutotabirika kwa soko la nishati hiyo. Wawakilishi wa kundi la mataifa 13 linalotambulika kama OPEC chini ya uongozi wa Saudia pamoja na mataifa mengine 10 washirika wakiongozwa na Russia wameafikiana kutoongeza kiwango cha usambazaji mafuta kilichoidhinishwa mwezi Oktoba. Uamuzi huo hapo jana ambao kwa sehemu kubwa ulitabiriwa unamaanisha uzalishaji mafuta utaendelea kupunguzwa kwa mapipa milioni 2 kila siku hadi kufikia mwishoni mwa mwaka 2023. Hatua hiyo imefikiwa wakati mataifa ya Umoja wa Ulaya na kundi la G7 yameanza hii leo kutekeleza ukomo wa bei kwa mafuta yanayozalishwa na Russia, yakilenga kununua pipa moja kwa dola 60.